Ya mteja wako abiria, mtoze nauli elekezi. Kama mtu anapanda hapa hii stendi ndogo ya Moshi anaenda maili 6, alipe nauli ya maili 6. Kama anaenda Boma alipe nauli ya Boma. Kama anaenda Sanya Juu alipe nauli elekezi ya Sanya Juu. Kama ni Moshi Arusha alipe nauli elekezi ya Moshi Arusha. Kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale, wananchi wanatupigia simu wanasema tunazidishiwa nauli, mimi naenda Boma lakini wananiambia nilipe nauli ya Arusha. Ndugu zangu, msifanye hivyo. Kupitia hadhira hii ya leo, elimu hii inayotoa hapa, nawapa angalizo, mzingatie sheria. Nyie mmeingia mkataba na serikali, ndio maana mkapewa leseni za nini, za LATRA kwa ajili ya kutoa hii huduma. Kwa hiyo basi mtoze nauli elekezi kwa mujibu wa sheria, tupunguze manunguniko kwa hao abiria. Lakini pia tumepata changamoto, makondakta ndio sisi hapa na madereva, mnatoa kauli za kifedhuli. Ni vyema mtoe kauli nzuri kwa wateja wenu, mtoe huduma bora kwa wateja, msiwajibu vibaya, msitoe lugha za matusi. Huo sio utamaduni wa Watanzania. Mwakarimu, kwa sababu yule abiria moja yule ndo amekuajiri wewe dereva. Bila abiria wewe utafanya kazi gani?
Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi ambaye pia mimi ni mkuu wa usalama barabarani wa wilaya ya Moshi. Ndugu waandishi wa habari, ndugu watangazaji, tupo katika operation endelevu za utoaji wa elimu ya usalama barabarani kwa madereva wa mabasi ya Costa, kwa madereva wa mabasi makubwa ya masafa, kwa madereva wa shato, haisi na hizo Noah, pamoja na kundi lingine hilo la bajaji na bodaboda. Elimu hii kwa siku ya leo imelenga sana moja kwa moja kwenye changamoto au kero wanazozipata wananchi wanaotumia stendi yetu ndogo ambao wanaenda maeneo mbalimbali, Moshi Marangu, Moshi Holili, Moshi Sanya Juu, Moshi Bomang'ombe, Moshi TPC, Moshi Kilema na maeneo mengine nje ya wilaya ya Moshi. Changamoto hiyo ni nyakati za jioni, abiria wamekuwa wakinung'unika na tukikimbia huku na kule kuchukua hatua kwamba wanazidishiwa nauli, wanalipishwa nauli kinyume na zile nauli elekezi ambazo zimeelekezwa na Mamlaka ya Usafiri wa Ardhini LATRA. Kwa hiyo leo tumepata fursa ya kukutana na kundi kubwa sana la madereva hawa, tumewaelimisha, tumewaonya na tumewapa angalizo la mwisho. Sasa hatutaendelea tena wale wanaobainika kufanya makosa hayo kuwalipisha faini. Sasa hivi tutachukua hatua ya kuwakamata, kuwahoji na kuandaa jalada na kupeleka kwa wanasheria kwa hatua za kufikishwa mahakamani ili sheria ikafuate mkondo wake, kwa sababu kama ni faini, faini pia ni njia ya elimu, basi wamekuwa sugu. Yaani ambaye atakuwa sio msikivu tutamfikisha mahakamani, hatutamlipisha tena faini. Ni hayo ndugu mtangazaji.
Pengine tumeona kwamba kuna upandaji wa nauli za kiholela hasa nyakati za asubuhi na wakati za usiku, lakini pia ikisemekana kwamba hawa wapiga debe ndio wapangaji wakuu wa bei za nauli za Costa ama Hiace. Wewe hili unalisemeaje kama mrakibu wa polisi?
Mimi niseme kwamba kosa haliwi kosa, lazima kuwe kuna mlalamikaji. Sisi na mlalamikaji ni kupitia njia ya kutupa taarifa za kiintelijensia, kutupa taarifa kwa njia za siri kwamba gari namba fulani yenye dereva fulani inayokwenda njia fulani, kwa mfano njia ya Moshi Sanya Juu inazidisha nauli.
Ya mteja wako abiria, mtoze na.
Ukitupa taarifa tayari hiyo ni taarifa ya kihalifu.
Sisi tutaifanyia kazi na taarifa yako, hilo kosa halitakufa. Hata kama tutatumia siku 3 kumpata, hata kama tutatumia masaa 24, hata kama itakuwa wiki, na akipatikana atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, na wewe mtoa taarifa au msiri wetu utapata mrejesho. Pindi tu tutakapomkamata tutakujulisha kwamba bana, yule mtu uliyemripoti tumemkamata na tumeendelea kumshughulikia. Hayo ndio tunayoendelea nayo katika mji wetu wa Moshi, na ili tunalisisitiza sana katika vipindi vya redio. Tuna redio zaidi ya 10 hapa katika mji wa Moshi. Tunatoa elimu kila siku asubuhi na jioni kwenye vipindi tulivyopewa. Asante sana. Niseme kwamba ambaye amekosewa kwa kupandishwa nauli au ambaye amekosewa na kondakta kwa kujibiwa lugha ambazo sio nzuri, lugha ambazo sio za staha, asipotoa taarifa, jeshi la polisi, sisi sio waganga wa kienyeji, hatuwezi kujua. Ili ni lazima utupe taarifa ndio tujue kama kuna kosa limetendeka. Lakini umetendewa kosa, unaona kuna askari yuko pale geti la stendi, haumpi taarifa. Hakuna njia nyingine ya askari kujua kama kuna kosa linatendeka, kuna mtu anafanyiwa makosa. Kwa hiyo wananchi waendelee kutupa taarifa za kihalifu ili ziweze kufanyiwa kazi. Hapo watapata matokeo chanya na itakuwa na tija na usalama kwenye mji wetu wa Moshi.
Pengine swala la wapiga debe katika stendi kubwa na stendi ndogo ya mabasi hapa mjini Moshi, pengine nyie kama jeshi la polisi mnawatambuaje wale watu?
Wapiga debe ni watu ambao sio rasmi na wala hawatambuliki kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hapa kwenye wilaya yetu ya Moshi na huu mkoa tuna chama cha wamiliki na madereva. Mpiga debe sio sehemu ya wamiliki wala sio sehemu ya chama cha madereva. Kwa hiyo sisi watu tunaoongea nao moja kwa moja ambao wapo kwa mujibu wa sheria ni chama cha Akiboa, chama cha wamiliki wa mabasi ya abiria katika mkoa wetu wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha. Hiki chama ni chama jumuishi, ni chama ambacho ni kinafanya kazi zake katika mkoa wa jirani wa Arusha na mkoa wetu wa Kilimanjaro.
Umesema kwamba huwa unatoa elimu mara kwa mara katika stendi ndogo hizi za mabasi. Je, elimu hiyo hapo unaletewa mrejesho kwa baadhi ya madereva ama pia inakuwa ni wanapotezea elimu yako?
Kuna mrejesho chanya tunapotoa elimu, kwa kweli mwitikio ni mkubwa. Wale walikuwa na tabia za hovyo hovyo wamejirekebisha wengi, asilimia kubwa, na tunapata mrejesho kwa watumiaji wa hiyo huduma, wanaohudumiwa, wananchi wanatupa mrejesho kwamba afande, mmefanya kazi vizuri, mmefanya kazi kubwa. Sasa hivi changamoto nyingi zimepungua, zimebaki za hapa na pale. Endeleeni hivyo hivyo ili zinaweza siku moja zikaja zikaisha kabisa. Kwa hiyo mrejesho ni mzuri, wananchi ni wasikivu, tukiwakumbusha wajibu wao wa kisheria wanasikia na wanajirekebisha. Yule mmoja mmoja ambaye asikii ndio ambao wao tunawachukulia sheria, tunachukua hatua ili wakae sawa sawa.
Pengine wito wako kwa wananchi sasa ni upi ambao wanakutazama kwa sasa, ambao wanakusikiza kwa sasa?
Wito wangu mkubwa kwa wananchi, kwa sababu hao ndio wametuajiri sisi ili tuwatumikie, waendelee kutupa taarifa za kihalifu na wahalifu ili sisi jeshi la polisi wilaya ya Moshi, kikosi cha usalama barabarani, tuweze kuzifanyia kazi kwa haraka sana ili wapate matokeo mazuri kwa haraka sana. Asante sana.
Pengine nikurudishe nyuma kidogo, umesema kwamba abiria wanapaswa kulalamika. Sasa pengine umepanda kwenye gari, umfahamu dereva jina lake au umfahamu konda jina lake, unamfahamu pengine kwa sura tu. Sasa pale unatoaje taarifa?
Nilisema kwamba abiria wasikimbilie kunung'unika, naonewa na kutendewa makosa, wasikimbilie kulalamika, wasikimbilie kunung'unika, wakimbilie kupaza sauti. Na kupaza sauti katika eneo hilo, hayo makosa yanafanyika kwenye eneo hilo, ni kuchukua plate number za hilo gari. Na kama sasa hivi teknolojia inavyokimbia, kama ni abiria huyo mwenye simu za smart, anapiga kabisa klipu yale matusi au lugha mbaya inayotolewa na yule conductor. Kunakuwa kuna ushahidi wa kisayansi unaojitosheleza kabisa. Sisi tunachukua hatua bila shaka yoyote.
Wachukue plate number, namba za magari, na niwakumbushe tu wananchi au hao abiria wasijibizane, hao wanapoanzisha shari wao wasijibizane, wao wachukue hatua ya kutambua hilo basi ni la njia gani, linatoka wapi kwenda wapi na plate namba yake ikoje. Basi sisi tutamkamata huyo mahali popote, tutamkamata na ataingia kwenye mkondo wa sheria. Asante.